Naam, mwezi Septemba umekuwa na mambo mengi kwa upande wa siasa nchini Tanzania. Ni katika mwezi ambao pia kuna kuadhimisha siku ya demokrasia, lakini pia ni katika kipindi ambacho Tanzania inazidi kuhimiza raia kujitokeza kujiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura, hasa wale ambao wanafikisha umri wa miaka 18 hivi sasa, wakati daftari hilo likihuishwa. Lakini maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mtaa ambao bado hatima yake haijajulikana nani atasimamia, ikiwa baadhi ya wananchi wamekwenda mahakamani kupinga TAMISEMI kusimamia uchaguzi huo. Lakini pia tarehe 19 mwezi wa 9 mwaka huu kituo cha demokrasia nchini TCD kinachoongozwa na Freeman Mbowe kilitoa ripoti inayotathmini hali ya kidemokrasia nchini Tanzania ambayo imeonyesha mafanikio na changamoto za hali ya kidemokrasia katika taifa hili na mambo mengine mengi pia. Jana chama kikuu cha upinzani Chadema kilifanya maandamano ambayo yalikatazwa awali na polisi, lakini baada ya katazo hilo walifanya maandamano hayo, lakini maandamano hayo yalidhibitiwa na jeshi la polisi kwa kukamatwa kwa viongozi hao na baadhi ya waandamanaji ambao hivi sasa tayari wengi wao wameachiwa. Lakini hebu tufanye tathmini ya hali ya siasa hapa nchini. Tunao wachambuzi wa masuala ya siasa. Tunaye Luqman Maloto, mwandishi lakini pia mchambuzi wa masuala ya siasa. Lukman, karibu sana.
Asante sana.
Lakini pia yupo Said Msonga, mchambuzi wa masuala ya siasa. Karibu sana Said.
Asante.
Pengine tuanze na wewe Msonga. Tuanze katika ripoti ambayo imetolewa, kwa sababu yote haya ambayo tunazungumza ni masuala ya demokrasia. Tukizungumza chaguzi ambazo tunajiandaa kwazo, tukizungumza masuala haya ambayo yanaendelea, maandamano, tukizungumzia hotuba hizi ambazo pia zimetolewa, yote haya yanagusa demokrasia yetu. Lakini tarehe 19 tunakumbuka TCD, kituo cha demokrasia nchini, kilizindua ripoti ya hali ya demokrasia ambayo imeonyesha mafanikio pamoja na changamoto. Lakini miongoni mwa yaliyobainishwa katika ripoti hiyo ni kukua kwa uhuru wa maoni ikilinganishwa kiwango kilichokuwepo 2015 mpaka 2017. Pamoja na haya ambayo yanaendelea, je, na hasa ukizingatia matukio ya hivi karibuni, tuko katika hali gani kwa tathmini yako?
Kwa kweli hali tulionayo ni kama ambavyo ripoti ya TCD imegusia, kwa maana ya kwamba kuna mafanikio lakini pia kuna changamoto bado zipo ambazo pengine zitaendelea kufanyiwa kazi kadri muda utakavyokuwa ukiendelea. Lakini kimsingi ripoti ya Kituo cha Demokrasia imejaribu kubainisha maeneo ambayo tumepiga mafanikio kama taifa katika kipindi hiki. Na kama ulivyogusia eneo la uhuru wa habari, kwa maana kwamba uhuru wa kutoa taarifa umekuwa ni mpana sana ukilinganisha na hizo nyakati zilizotajwa ama nyakati za hapo nyuma ambapo kidogo hali haikuwa hivyo, na ripoti za nyuma zilikuwa zinaonyesha kidogo kulikuwa kuna mazingira magumu ya uhuru katika kutoa taarifa mbalimbali. Sasa hili limeguswa kama eneo la mafanikio, lakini pia eneo jingine ambalo TCD wamejaribu kuliainisha kama ni sehemu ya mafanikio ni mabadiliko ya baadhi ya sheria mbalimbali ambazo zinagusa maeneo ya kisiasa moja kwa moja ambayo yamefanywa. Na mabadiliko haya kwa mtazamo wa TCD ni kwamba ni kama yametengeneza njia na kuonesha kwamba kuna mahali tulikuwepo na kuna mahala tunapaswa kwenda. Ingawa ripoti hiyo hiyo inaendelea kuelezea kwamba pamoja na mabadiliko hayo ya kisheria ambayo yamefanyika hivi karibuni kupitia katika bunge letu, bado katiba ambayo ndio sheria mama imebaki kuwa ni ile ile. Jambo ambalo pia wao kama TCD wangewiwa kuona kwamba walau na eneo la katiba linaguswa kama ambavyo baadhi ya sheria zimeguswa, kwa sababu kugusa tu sheria peke yake na kuiacha katiba katika mfumo ule ule uliokuwepo tangu awali, inawezekana hata hizo sheria ambazo zinajaribu kufanyiwa maboresho zisionekane zikikidhi lile hitaji la wadau wa demokrasia na wadau wa siasa nchini katika kutimiza majukumu yao, kwa sababu sheria mama bado haijatikisika. Kwa hivyo pamoja na kukubali kwamba kuna mafanikio ambayo yamepatikana katika eneo hilo, lakini pia bado wanaona kwamba Kazi inahitajika kufanyika, lakini kuna maeneo ameyajaribu kuyagusa pia kama changamoto, nadhani tunaweza tukayapitia hapo baadaye.
Kabisa kabisa, na changamoto tutaangalia hapo baadaye, lakini hapo hapo kwenye hali ya kuimarika kwa demokrasia, Lukman, ni tunafahamu kwamba demokrasia ina, tunapozungumzia demokrasia kuna vipengele vingi, kuna principles wanasema ambavyo tunaviangalia: utawala wa sheria, uhuru wa maoni, haki ya kukusanyika na mambo mengine mengine. Lakini tunafahamu kwamba sasa hivi kiongozi mkuu wa nchi anaongoza nchi kwa falsafa ya R4 ambayo inagusa maridhiano, kujenga upya, ustahimilivu na mambo mengine kama hayo. Ni katika maeneo yapi ambayo unaona kwamba angalau tumeimarika kutokana na huko tulikokuwa hapo mwanzo?
Kwanza kwenye kuimarika mpaka Januari mwaka huu, nadhani Tanzania sio kwamba ilikuwa imeimarika, ilikuwa imepiga hatua kubwa sana. Ukikumbuka Januari 24 mwaka huu Chadema hao hao walifanya maandamano ambayo yaliweka rekodi ya kipekee sana kwa jinsi ambavyo kulikuwa na ushirikiano kati ya waliopanga na walioandamana dhidi ya dola. Utakumbuka kwamba polisi walishirikiana hatua kwa hatua kuratibu yale maandamano na usalama, na maandamano yalifanyika kwa amani kabisa na hakukuwa na rabsha zozote. Hiyo ilikuwa ni ya kwanza katika historia ya nchi yetu. Sio kwamba maandamano hayajawahi kufanyika mengine kwa amani huko nyuma, yalisha kuwepo maandamano, lakini ule uhusiano kati ya chama cha upinzani na polisi, ile ilikuwa ni ya kipekee sana. Sasa na baadaye tukaona alikuwa Dar es Salaam, baadaye tukaona yalifanyika Mwanza, Arusha, Mbeya. Kwa hiyo tulikuwa tumepiga hatua kubwa sana. Lakini kutoka Januari nadhani mpaka kuja Septemba, hii miezi 8, kuna mambo mengi sana nafikiri yametokea. Na hayo mambo yaliyotokea yanatengeneza mazingira kuonekana kwamba tumepiga hatua nyuma, au 4R inawezekana zimepiga U-turn hivi kwamba bwana kuna na hiyo inathibitisha pia hata na hotuba ya Rais Samia mwenyewe ambaye aliitoa hivi karibuni wakati wa maadhimisho ya miaka 60 ya maadhimisho ya miaka 60 ya jeshi la polisi. Jinsi ambavyo ile toni aliyoitumia na namna ambavyo alivyokuwa akipokea malalamiko ya watu. Kwa mfano, hoja kubwa ilikuwa ni watu kutekwa, nyingine ilikuwa ni mauaji hasa ya Ali Mohamed Kibao ambaye yametokea, ilitokea inadaiwa tarehe 6 alitekwa, tarehe 8 akakutwa Ununio akiwa amefariki dunia na kaumizwa na kamwagiwa tindikali. Kwa hiyo kuna kitu ambacho hakiko sawa. Hakiko sawa, na hili utalitazama pia namna ambavyo Rais Samia ambavyo alivyowazungumzia hata mabalozi. Kwa maana ya kwamba yani ilikuwa ni kwamba maoni ya mabalozi pia yalimkwaza. Na ndio maana alisema kwamba yeye mbona huwa hawatumi mabalozi wengine wa nchi wa Tanzania walioko nchi nyingi, waliopo kwenye mataifa, wanawakilisha nchi kwenye mataifa mengine.
Lakini katika hilo huoni kama kiongozi mkuu wa nchi ana wajibu wa kulinda uhuru wa taifa kujiendesha, kwa maana sovereignty, na kwamba ile hali ya mataifa mengine inakuwa ni kama yanaielekeza Tanzania nini cha kufanya, badala ya pengine kutafuta namna ya kushauri au kusaidia, lakini ile kwamba fanyeni hivi ama yani yale matamko ambayo yanakuwa yani kama yanaonyesha misimamo yanaielekeza Tanzania kwamba ielekee namna hii. Huoni kama kiongozi mkuu wa nchi ana wajibu wa kulinda uhuru wa nchi kujiendesha?
Labda mimi nikuulize kitu kimoja. Mimi nikuulize kitu kimoja. Kuna kosa gani kama kuna mauaji yametokea, watu kushauri kwamba uchunguzi ufanyike? Yaani kuongea tu hivyo kuna tatizo gani? Yaani mauaji yametokea, kweli yametokea. Na kumekuwa na mwangwi pia. Kwa mfano, Ukisikiliza kauli za viongozi wa Chadema, wao wanapiga wanalaumu mpaka dola. Kwa hiyo mimi nafikiri ilikuwa ni nafasi ya mkuu wa nchi kutulia na vyombo vyake kuhakikisha uchunguzi unafanyika. Hakukuwa na sababu yoyote kwa sababu kulinda usalama, kulinda confidence ya nchi wala haina maana ya kwamba kukataa ushauri.
Sawa, katika hilo pia ni wazi kwamba rais alielekeza vyombo viendelee kufanya uchunguzi na kwa kuwa vyombo vinaendelea kufanya uchunguzi, nafikiri kwa hatua ya sasa vingepewa nafasi hiyo kufanya uchunguzi huo, na katika jambo ambalo ili jambo ambalo uchunguzi unaendelea na mimi swali langu Lukman kwako ilikuwa ni kwamba tunafahamu hata ripoti ambayo imetolewa imeeleza changamoto ambazo zipo, lakini pia imeeleza mafanikio. Swali langu ilikuwa ni katika maeneo yapi ambayo unaona sasa hivi tumeimarika kwenye hali ya demokrasia, wakati pia tunasubiri kuainisha changamoto ambazo zipo ambazo nazo pia zimeainishwa kwenye ripoti hii ya TCD.
Ambacho mimi nimekisema kwamba kwanza taarifa ya TCD imeandaliwa mapema sana kwa sababu, lakini kuna vitu kuna vitu vimetokea hapa katikati, yani kimsingi vinairudisha nyuma Tanzania. Ndio maana nikasema Januari mpaka Januari mwaka huu Tanzania ilikuwa ishapiga hatua kubwa sana. Machi mwaka jana ulishamuona Rais Samia amekwenda kuwa mgeni rasmi kwenye kongamano la BAWACHA, Baraza la Wanawake wa Chadema. Kwa hiyo huu uhusiano ambao tayari ulikuwa umeshajengwa, ambao kwa kifupi ulimjengea heshima kubwa sana Rais Samia hata kwenye medani za kimataifa. Nakumbuka ni mwaka juzi hata gazeti la jarida la Time lilimuingiza kwenye orodha ya watu binadamu wenye ushawishi mkubwa zaidi duniani, wale top 100. Na hiyo waliiweka wazi kabisa ni kwenye eneo la demokrasia, namna alivyofungua milango kufanya majadiliano na wapinzani. Hayo ni mambo ambayo yalizungumzwa na Time katika kumuonyesha ni kwa namna gani ambavyo alikuwa anapiga hatua kubwa kuijenga demokrasia ya nchi. Lakini sasa hivi kwa mfano jana Chadema walikuwa wanafanya maandamano. Unajiuliza kwamba nini kilitokea Januari wakafanya maandamano na hakukuwa na malalamiko na hakukuwa na mgogoro wowote, na nini kimetokea Septemba 23 maandamano yamedhibitiwa na viongozi wameshikiliwa mahabusu alafu wanaachiwa usiku. Tunaangalia hivi gharama ya kuruhusu maandamano yafanyike na kuyadhibiti kama nchi, ipi hasara kubwa kwa taifa?
Sawa. Sawa, Lukman. Katika hilo Msonga, maandamano ya awali yaliruhusiwa na yakafanyika vizuri kwa amani kama alivyosema Lukman, lakini ya sasa haijawa hivyo kwa sababu polisi awali walisema kwamba maandamano hayo waliweka katazo. Sasa Lukman amesema kwamba kulikuwa kuna ushirikiano mzuri, jeshi la polisi lilitoa ushirikiano kwa Chadema wakati wanafanya maandamano hayo, na kuna ambao walijaribu kufikiria sasa upande wa pili kwamba kwa nini haikuwa hivyo kwa Chadema kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi wakati wametoa taarifa ya kuzuia kwanza maandamano ambayo yalikuwa yamepangwa kufanyika jana Septemba 23.
Nadhani kubwa ambalo binafsi naliona ni pia mazingira yanaweza yakapelekea maamuzi fulani, kwa sababu maandamano ya awali ya Januari yalikuwa yamelenga katika hoja ya mabadiliko ya katiba, na ni hoja ambayo imekuwa sehemu ya mjadala kwa siasa za Tanzania kwa miongo mingi, na majaribio kadhaa makubwa kabisa ya kitaifa yalishawahi kufanyika kujaribu kutengeneza katiba mpya, lakini hayakufanikiwa kukamilika. Kwa hiyo ni hoja ambayo ilikuwepo na mazingira bado yanaendelea kuona kwamba ipo haja na kuwepo kwa mwendelezo wa hoja hiyo. Kwa hiyo ndio maana pengine jeshi la polisi liliona kwamba ni kulingana na zile falsafa ambazo umezitaja za Mheshimiwa Rais, maridhiano. Maanake kwenye maridhiano ni lazima mjadiliane, mkae chini na muangalie kwamba tunaweza kutofautiana na Kwenye hili katika mazingira yapi tunaweza tukalizungumza na tukalitafutia ufumbuzi katika utaratibu upi. Kwa hiyo nadhani hicho ndo kilichokuwa kimepelekea mazingira hayo yakapelekea kwamba kukawa kuna hayo yanayoitwa mashirikiano mazuri. Lakini matukio haya ambayo yamejitokeza kwa mfano kwa siku ya jana, inaonekana tayari ile dhana yenyewe ya maridhiano, kwa maana ya kwamba kukaa na kukubaliana ni namna gani tuliendee jambo fulani ambalo pengine tunatofautiana kwalo, hakikuwepo hicho kitu, na kutokuwepo kwa hilo jambo ndiko kukapelekea kusigana, kwa sababu hoja ya sasa si ile hoja mwendelezo ya katiba, lakini hoja ya sasa ni mazingira ya kutekwa kwa watu, kupotea kwa baadhi ya watu na wengine kukutikana wamekufa katika maeneo mbalimbali nchini. Sasa hata hili jambo ukilitizama katika mapana yake lina mapana zaidi, kwa sababu inawezekana kitovu cha mjadala kikaonekana kama kimeegemea zaidi kwenye kifo cha kada wa chama cha siasa, labda pengine ndo kilikuwa msingi wa, lakini kiukweli kwa Watanzania walio wengi wanaangalia hili kama lilikuwa ni tatizo pana. Awali walianza kupotea watoto wadogo kama mtakumbuka, na baadhi ya mikoa ziliripotiwa taarifa za kutekwa kwa watoto wenye jamii ya albino wakauawa na miili yao ikapatikana, lakini kukaendelea vuguvugu la watoto kutekwa mpaka ikawa hofu kubwa kwenye jamii. Na katikati pia kuna watu wengine walipotea, wafanya biashara na nini, na ziko taarifa na baadhi ya chunguzi ambazo zilifanyika na jeshi la polisi zilibaini baadhi ya watu waliopotea walikutwa wamekufa kwa waganga wa kienyeji ambako walikwenda wenyewe kwa ajili ya matukio fulani. Lakini kiujumla watu ambao walikuwa hawajui mpaka baada ya taarifa hizo kutoka walikuwa wanahusianisha na upoteaji wa watu. Lakini hapo hapo katikati kuna wanasiasa ambao pia wamepotea na hawajapatikana mpaka hivi leo, na wengine kama hivyo ambavyo walikuwa wanapotea kwa mazingira ya kutekwa, lakini baadaye wanakuja kuokotwa katika mikoa mingine huko kwenye mapori wakiwa wametupwa na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo nadhani kiujumla wake jambo hili lina upana wake. Sasa ule upana wake unapoelekea katika kufanya maamuzi, nadhani ndio ilihitajika busara kubwa sana kuliendea hili, kwa maana ya kwamba ni lingetizamwa, kwa maana ni tatizo kubwa ambalo linalikabili taifa, ambalo lilikuwa limepelekea hali ya kutokuaminiana na hofu miongoni mwa wanajamii. Kuna tukio lilitokea Geita ambapo baba mzazi wa mtoto alikuwa ametoka kumchukua mtoto kwa mama yake, kwa maana bibi wa mtoto, lakini wakati akirejea watu waliokuwa katika mnada waliwavamia huyo baba na kutaka kumuua. Na kwa kitendo kile jeshi la polisi lilipojaribu kuzuia ilipelekea vurugu kubwa ambayo uharibifu wa mali ulifanyika, lakini maisha ya watu yalipotea. Sasa katika upana wa mazingira hayo unaweza ukaona hali kwenye jamii ilikuwaje. Sasa katika mazingira kama hayo, nadhani Mheshimiwa Rais ndio maana alitoa kauli akasema kwamba pia hapendezwi na hali hii ambayo inajitokeza, hali ya utekaji, hali ya watu kupotea na hali ya mazingira kiujumla yake ambayo imesababisha hofu na kutokuaminiana miongoni mwa wanajamii. Akaagiza kwamba anavitaka vyombo vyake vikusanye na kumpelekea taarifa ni nini kinachoendelea na namna gani wanaweza tukaondokana na tatizo hilo kama taifa. Sasa nadhani wakati maagizo hayo yametolewa ndipo ambapo nasema pengine labda busara kama ingetumika vizuri katika kuamua, kwa sababu ni ukweli kwamba tatizo lilishakuwa limekuwepo na limeshapelekea hofu na kutokuaminiana miongoni mwa taifa. Sasa ilipokuja tena hoja ya kwamba ni lazima yatokee maandamano yenye kushinikiza jambo lile lile, ikaonekana kwamba labda pengine kwa tafsiri ya serikali ni kwamba labda ule uchunguzi ambao rais alikuwa ameagiza wa taarifa kukusanywa katika maeneo mbalimbali ya nchi ambako kuna matukio mbalimbali yamejitokeza, unaweza ukavurugwa kulingana na hatua hii ya uandamanaji ambayo ingeweza kufanyika. Kwa hiyo kwa msingi huo wakaona kwamba ni busara kwamba kupisha kwanza zoezi la uchunguzi ufanyike kwa mapana yake katika maeneo yote, ili ijulikane wanasiasa wanaopotea, wanaotupwa, wanaouawa, wafanyabiashara, watoto na mengine yote yaweze kufanyiwa kazi kwa pamoja. Alafu pengine ripoti ambayo ingetoka ya kuonesha kwamba ni hali gani ambayo kama taifa tumepitia na nini ambacho tunapaswa tufanye ili tuweze kupiga hatua mbele, ndio ambayo yangeweza kupelekea sasa kutuweka katika nafasi ya kufanya maamuzi kwamba tunahitaji sasa ya kuweka shinikizo ama la.
Ndio. Naam.
Lukman, katika hilo hilo Chadema walibainisha ajenda zao na lengo pia la kupanga maandamano ambayo yalikuwa yafanyike jana, lakini kwa upande wa polisi walichosema ni kwamba bado walikuwa hawakutoa ruhusa makibali kwa ajili ya hilo kufanyika. Ni ipi tathmini yako katika hilo?
Mi naona kulikuwa ni mgongano kwa sababu mtu akisema maandamano Tunaandamana alafu wewe unazuia kuandamana. Ilikuwa inashindikana nini kukutana? Kwamba bwana, unajua sisi tupo kwenye uchunguzi. Unajua yote haya ni kama tunafanya nadharia kwamba Chadema wanafanya maandamano, wanataka maandamano wakati vyombo vilikuwa vinafanya uchunguzi. Labda tuzungumze kitu kimoja kwamba haya maswala sio kwamba yameanza hivi juzi au ni tukio moja tu kama ambavyo tunazungumza kuhusu Ali Kibao. Kuna mtu hapa Chadema ambao wanasema ni kiongozi wao UVCCM Temeke, Soka Deusdedit amekamatwa ni Bavicha, sorry.
Ni Bavicha Temeke, sio UVCCM.
Oh, sorry, hivi nimesema UVCCM. Okay, Bavicha
Ndio.
alichukuliwa mchana akiwa na wenzie wawili, kwa jumla watatu, mpaka leo hawajui yuko wapi. Kuna matukio, haya matukio sio kwamba yameanza leo. Tuna historia ya kina Ben Saanane, kuna Azory Gwanda, Tundu Lissu tangu amepigwa risasi Septemba 7, leo ni mwaka wa 7. Hatujawahi kuona majibu ya namna hiyo. Kuna kina Simon Kanguye, kuna matukio mengi sana. Sasa ujumlisha Simon Kanguye, of course, hapa tunapozungumzia ni binadamu, sio chama fulani.
Simon Kanguye alikuwa CCM huyo, sio? Yeah.
Sawa. Kwa hiyo hata Azory Gwanda hakuwa na chama chochote, alikuwa ni mwandishi wa habari, sio? Kwa hiyo tunapokuwa tunazungumzia haya matukio tusiegemeze kwenye vyama. Hii tunazungumzia haki za watu kuishi.
Ubinadamu.
Wamepelekwa wapi? Wameenda wapi? Nini kimetokea? Mimi nadhani kwenye hatua ambayo ilikuwa ni ya haraka zaidi ambayo Rais Samia angeweza kuichukua, kwanza ni kuunda tume haraka sana kuchunguza haya mambo, kwa sababu ukiwarudishia polisi, hata kama unajua hapa sio swala la nani, swala la chama cha siasa, hili ni swala la binadamu yoyote wa kawaida ambaye anawaza uhai wa watu na anajali nchi yake inaenda wapi. Kwa sababu kama leo hii tutakuwa na vitu watu wanapotea hovyo, au mtu anakutwa ametupwa ununio. Roma miaka 7 iliyopita naye alitupa ununio akiwa na wenzie wawili, akiwemo yule nani yule mwanamuziki Moni Centrozone, sio? Ununio huko huko ndo walijikuta wako kule, sio? Kwa hiyo tunaangalia kwamba hivi kuna kitu gani hapa. Kwa hiyo badala ya kuwarudishia mpira polisi, ilikuwa inatakiwa angalau ungetuundia tume kama ambavyo Rais Samia yalipotokea mauaji nafikiri ni Mtwara ya mfanyabiashara, ikadaiwa polisi ndio amemuua yule mtu.
Aha.
Polisi wakaanza uchunguzi. Ni Rais Samia mwenyewe aliwaambia polisi hamwezi kujichunguza wenyewe.
Katika hilo la maandamano, mwenzangu hapa ameuliza kwamba Chadema wanasema kwamba tutaandamana, polisi wamewaambia bana, tumeona kuna viashiria vya uvunjifu wa amani na kwa hivyo maandamano hayo yasifanyike. Alizungumza msemaji wa polisi DCP Misime. Lakini pia tumeona kabla ya maandamano, siku moja kabla ya maandamano, chama kingine cha upinzani ACT Wazalendo kupitia kiongozi wao walitoa tamko la kutaka kuwepo na mazingira ya utulivu na mazungumzo ya dhati ya kutafuta suluhisho. Na hapo ndipo yatakuja hayo mambo ya kuangalia sasa ni namna gani tunatafuta suluhisho ya changamoto hii ambayo inatukabili. Na awali Lukman ulituambia kwamba sisi polisi walishirikiana na Chadema kufanya maandamano yale na yakafanikiwa. Sasa kwa wakati huu mwingine anaweza akajiuliza kwa nini Chadema hawakuipa ushirikiano polisi ili kuweka hali ya utulivu na kutengeneza mazingira ya kufanya mazungumzo hayo.
Mimi nikwambia kitu kimoja. Ni juzi hapa ambaye nani Chadema wanafanya uchaguzi wao wa ndani. Aliyekuwa meya wa Ubungo Boniface Jacob aliitwa na polisi, kapelekwa Oysterbay, katokea taharuki kidogo, hata kwenye mitandao. Aliitwa Oysterbay polisi, baadaye akaambiwa anaitwa na kamishna wa kanda maalum, akapelekwa Muliro. Alipofika kule akamwambia, sisi tumesikia mnataka kufanya maandamano, kwa nataka tujue maandamano ya usijua kurudisha fomu, kwa nimekuita tujue tuna namna gani tunashirikiana. Je, polisi walifanya hivyo kuwaita Chadema au walitoa tu tamko la kukataa la kuzuia maandamano? Kwa unajua huwezi kusema kwamba kwa kuna uvunjifu wa amani, sio? Badala kukaa mkae msikilize. Unajua shida kubwa hapa ni kwamba tunaishi kwenye taifa ambalo watu wamekaa
Lakini katika hilo la kuitwa Lukman, tuliona taarifa Sasa hatujui alikuwa anaitiwa nini. Katibu mkuu wa Chadema aliitwa na jeshi la polisi.
Aliitwa katika mazingira gani?
Labda nikuulize yanatakiwa kuwa mazingira gani?
Kwa sababu mimi nachokumbuka, kwa mfano, mimi nakumbuka wito hapo, mimi nafahamu kwa mimi nilichokuwa nimekiona, wale walikuwa wanamtafuta ikionekana kwamba kuna makosa kayafanya.
Wito wito wa polisi.
Sijui kama umenielewa. Lakini tamko la maandamano lilitolewa na mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe. Kwa nini asitafutwe Mbowe? Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Tatizo la nchi yetu tunapokwenda, tulipotoka, kuna kipindi tulianza kukaa sawa sawa, lakini tunataka kurudi ni kwamba tunaishi kwa kuwindana windana bila sababu. Hasa alafu kwenye mambo very serious. Hatuwezi kuwindana kwenye mambo ambayo yanahusu uhai wa watu. Tunatakiwa kusikilizana, tupate majibu, alafu haya mambo tuyamalize once and for all. Watu hawataki kupotea potea. Kwa mfano, tunazungumza kwamba bani kuna vifo sijui vya watoto vinatokea, mauaji ya albino na nini. Haya mambo yote yanatakiwa yapatiwe majibu na tusione mambo yakijirudia. Sasa unajua leo hii tupo kwenye nchi ambayo sio, kuna mtu alikamatwa, anadai alikamatwa, akadai yeye mwenyewe kwamba alipelekwa Oysterbay, akadai baadaye alipelekwa Arusha, baadaye akatupwa Katavi msituni karibu na ziwa. Sasa mambo kama haya, whether anasema ukweli au anasema uongo, si ndio? Unafikiri utapataje majibu bila kufanya uchunguzi wa uhakika?
Sawa kabisa. Na tumeona pia kuna kesi nyingine zinaendelea mahakamani ikiwemo kesi hiyo ya kudai fidia ya huyo unayemzungumzia. Kinafahamu pia Lukman, wewe mwenyewe pia umefungua kesi mahakamani kutaka mahakama izungumze kuhusiana na matukio hayo ambayo yamekuwa yakitokea. Lakini tujikumbushe tu zungumza haya tukifanya tathmini ya ambayo yamekuwa yakijiri. Jana ilikuwa ni siku ambayo kumekuwa na taharuki kiasi katika baadhi ya maeneo hapa nchini, hapa jijini Dar es Salaam, pale Magomeni ambako mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe alikamatwa. Pengine tusikie mtazamo wa wananchi, wanazungumziaje hali iliyokuwepo na sasa hivi mazingira yakoje. Tunaungana na mwenzetu Jeffred Arnold ambaye anazungumza na wananchi katika eneo hilo, kisha tutarejea hapa studioni. Jeffred, karibu.
Kama unavyokumbuka jana siku ya tarehe 23 mwezi huu wa 9 kulikuwa chama ilitangaza maandamano ya amani, lakini maandamano hayo yalishindwa kufanyika kuzuia, na mmoja ya watu ambao walikamatwa ni mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe na baadhi au wafuasi wa chama hiko. Na sehemu ambayo alikamatwa mwenyekiti Freeman Mbowe ni maeneo haya ya Magomeni. So niko hapa kwa ajili ya kuangalia leo siku hii ya pili hali ikoje, watu wana nini cha kusema kuhusiana na hili ambalo nalizungumzia hapa. Mambo vipi kaka?
Safi.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Musa Peter.
Mambo vipi kama kutokea hapa Magomeni?
Hali ya leo iko salama toka mimi nimefika hapa.
Kamera hapo
Toka nimefika hapa sijaona kitu chochote wala hata defender haijapita. Sijajua kwamba asubuhi sana ilikuwaje, lakini kwa sasa hivi sisi tulipofika hali iko shwari kabisa.
Jana ilikuwaje majira kama haya?
Jana majira kama haya hapa ndo ilikuwa kidogo kama polisi walikuwa wengi wengi kidogo kwa maeneo ya pale mpaka sheri pale. Ndo mpaka huyo mheshimiwa anasema huyo alikakamatwa pale. Ni kwa kweli kusema ukweli jana kidogo watu tuliingiwa na hofu.
Wewe ilikukwamisha vipi katika shughuli zako?
Ilinikwamisha kwa sababu kuna baadhi ya maeneo tulikuwa hatufiki.
Kama yapi?
Kama labda uende ukaweke mafuta sheli, ilikuwa yani unaogopa kwa sababu ilikuwa yani watu wale basi na kwa yani sijajua tena sisi vijana lazima tuogope yani ile. Naogopa.
Au sio? Okay, sawa sawa. Hayo ni maoni yake huyu bwana. Bwana niaje mwanangu?
Mambo vipi?
Mambo vipi?
Fresh kwema.
Kwema tu ndugu yangu. Niambie kuhusiana na hali ya hewa leo hapa ikoje kutokea hapa Magomeni?
Hali ya hewa toka nitoke nyumbani asubuhi mpaka nafikia hapa at least tofauti na jana. Sababu jana mimi nakaa City Corner. Kwa hiyo toka jana ile asubuhi natoka, kila napopita naona gari za polisi. Wajomba wale wamejaa kama wako vitani, yani tuseme kama Rambo yani.
Kama wote.
Kwa sisi wa Tanzania kwamba vile vitu kuviona ni adimu. Kwa hiyo lazima tuwe na shaka au pressure.
Ushaelewa?
Ndio.
Lakini leo alhamdulillah Mungu kajalia kwamba sijaona toka natoka pale mpaka nafika hapa sasa hivi. Sijaona jambo hilo wala sijaona chochote kile.
Au sio? Kwa leo hali ni shwari.
Alhamdulillah. Kwangu mimi nilikotokea mpaka nafika hapa.
Kwa jana ilikusumbua kidogo kwenye shughuli zako.
Ya, ilinisumbua kwa yani ilinitoa kidogo kimchezo ya. Sababu unapojua kitu kama hujakizoea, ukikiona kwamba mama pisha na defender imepita hivi imeshika hivi kwamba umeona kama mambo kama hayo yani.
Okay, sawa sawa.
Umeona?
Kweli kweli kabisa.
Kwa lazima uwe kama sisi wa Tanzania.
Naona defenders zinapita zile pale, polisi wakiwa wanaendelea na shughuli zao za kuhakikisha usalama unapatikana au usalama au hali ya amani inaendelea kuwepo katika eneo hili na Tanzania kwa ujumla. Mambo vipi mwanangu?
Fresh kama kawaida.
Kama kawaida, wewe unaitwa nani?
Omari.
Omari. Kwani polisi wanapopiga doria hivi inakupa wasiwasi?
Hainipi wasiwasi kabisa. Kwa sababu ninapowaona hao naamini kabisa ndo usalama unaimarika zaidi. Kwa upande wangu mimi.
Jana vipi kaka? Ulikuwepo eneo hili au jana wewe ulitokomea?
Jana nilikuwepo eneo hili na jana nilifanya kazi zangu vizuri mpaka mida ya saa 3 usiku naondoka nyumbani kwangu kwa amani kabisa. Kabisa.
Au sio? Safi, saa hakukuwa na?
Hakukuwa na changamoto yoyote na wala hakukuwa na ghasia yoyote. Kulikuwa na hali ya utulivu, hali ya juu sana.
Lakini uliposikia kwamba mwenyekiti Freeman Mbowe amekamatwa pale, wewe haikukupa mshtuko?
Hapana, haikunipa mshtuko kwa sababu najua ni jeshi la polisi linatimiza wajibu wake. Unajua unapokuwa umeambiwa kitu usifanye, alafu wewe ukalazimisha kwamba unakiuka nini sheria. Kila kitu kina taratibu zake na kina sheria zake. Kwa hiyo unapokuwa umeambiwa, hata mimi hapa katika hiki chombo changu ninapoambiwa kwamba bana leo hampaswi kupita barabara fulani, basi mimi napaswa kuchukua tahadhari zote, kwa sababu ile ni kama ni sheria kwamba usipite kule, wao wamekwambia vile kwamba wana maana yao.
Ndio.
Sio, unanielewa? Kwa ajili ya usalama wako wewe na usalama wa taifa kwa ujumla.
Sawa sawa.
Kwa hiyo unapoona kwamba umekatazwa kitu afu wewe bado unaenda unataka ukaidi, ile ukamatwe, lazima ukamatwe ufikishwe kwenye vyombo vya sheria ili sheria ifuate mkondo wake.
Okay. Bwana, hivi ndivyo ambavyo mwanangu hapa anahitimisha akiwa ameongea vizuri kabisa. Basi niseme tu Magomeni ni njema, atakaye na aje, lakini amani na utulivu unaendelea kuzingatiwa. Kwako studio, Goodluck Paul na Hilda Phoya. Langu.
So Dr. Gifred Arnold, na pia tukumbushe tunawapa wachambuzi wetu Lukman Maloto pamoja na Said Msonga, lakini pia kuna ujumbe ambao umetutumia kwenye namba yetu ya WhatsApp. Kuna huyu anasema jambo la kuuliza ni hivi, kutoa ushauri wa jambo la kufanya uchunguzi wa matukio ya jinai lazima kuandamana? Je, kujadiliana na kukubaliana ili kupata maridhiano kwa jambo lolote hata liwe la kijinai linapaswa kufanya kwa maandamano? Masuala ya kijinai yanayoendelea ndani ya taifa letu hakuna anayependezwa nayo, inalazimika kuwafichua wahalifu wote na sio kuandamana. Haya, mwingine anasema nina swali kwenye kipindi kinachoendelea kwenye channel ya UTV, ambao kuuliza swali kuwa polisi wana haki ya kuzuia maandamano, wanatumia sheria ipi kudhibiti maandamano? Haya, mwingine anasema kwa maelezo anayotia Saidi Msonga katika hoja husika, ikiwa anasema ikiwa tunasimamia maslahi mapana ya taifa basi tusimamie hapo na tuache kusimamia maslahi binafsi. Haya, sawa. Najaribu kuangalia ujumbe wake jinsi ulivyoandikwa.
Mwingine anasema kuna taratibu za kufuata ili kufanyike maandamano na taratibu hizo zisipofuata lazima maandamano yazuiwe kivyovyote, na kama taratibu zimefuata watu wakanyimwa haki ya kuandamana, basi hapo ni kwenda mahakamani na kudai haki iliyonyimwa. Haya.
Sawa, nafikiri pia tuanzie hapo pia. Lukman, tulikuwa tunazungumzia masuala ya mahakamani na uzuri ni kwamba mtazamaji wetu hapa ametupeleka huko moja kwa moja kuhusiana na haya masuala ambayo tunazungumza, kwa sababu nafahamu kwamba tunapozungumzia hali ya demokrasia tunazungumzia pia swala la utawala wa sheria. Ikiwa hawa watekelezaji wa sheria kwa maana ya polisi, kuna baadhi ya mambo ambayo tunaona labda hawajaturidhisha. Ipo nafasi pia ya kwenda kudai haki hiyo mahakamani, sio?
Yes, ndio.
Na katika hilo katika kipengele cha utawala wa sheria hasa kuzungumzia namna ambavyo Mahakama zetu zimekuwa zikitoa haki mbalimbali na tumeona pia watu mbalimbali wamekuwa wakipeleka kesi mahakamani. Kwa mfano wamewahi kufanya hivyo swala la mgombea binafsi, swala la TAMISEMI kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa na mambo mengine kadha wa kadha.
Ndio. Ndio.
Kwa nini haya ambayo yanahusisha polisi pengine upinzani wasione fursa sasa ya kwenda kudai haki hiyo mahakamani kama wanaona kama hawajaridhishwa na maamuzi ambayo yamefanyika?
Bahati mbaya mimi sio mshauri wa Chadema. Kwa hiyo wao waliona njia yao.
Lakini kama mchambuzi huoni kuna fursa kwao ya kufanya hivyo pengine?
Fursa ipo, lakini wakati unawashauri kwamba walipaswa kwenda mahakamani, ulipaswa pia kuwa tumeshatazama mazingira ambayo yapo. Kwa mfano, kikawaida jeshi la polisi sio kwamba ndo linapanga kwamba bana mnaruhusiwa kufanya maandamano au hamruhusiwi. Mna maandamano mkishayaandaa mnakuja kufanyaje? Polisi wanapewa taarifa, lakini polisi wana nafasi yao ya kuangalia mambo ya kiusalama. Kiukweli kama vitu ambavyo ni kama usalama ni mdogo, sio vibaya polisi kutoa tahadhari na kuambia kwamba tunashauri muahirishe maandamano yenu. Lakini ukija tu ukasema kwamba tumeyapiga marufuku, unajua ni tofauti na kwamba maana unajua tumeona kwamba kuna changamoto tarehe 23 mpaka tarehe fulani, tungedhani mngeahirisha mkafanya wakati mwingine. Lakini unaona na nyie tumesema nyie tumetazama tumeona kwamba msifanye. Na hizo kauli zimekuwepo miaka nenda miaka rudi. Kwa hiyo nadhani kuna kama ambavyo tayari tulishapiga hatua kama tulivyozungumza mwanzo kwamba Januari alifanyika maandamano mazuri sana ya Chadema. Sijui hata nani alishinda, lakini mimi ukiniuliza aliyeshinda kwenye yale maandamano nitakwambia alishinda Rais Samia Suluhu Hassan, kwa sababu kwanza kama kuonyesha kwamba demokrasia ni pana kwenye nchi, alafu unaweza ukatafakari ni rais kutoka Afrika, wakati maandamano yanafanyika yeye ndo anatua Jakarta, Indonesia. Yaani kuonyesha kwamba alikuwa na confidence ya hali ya juu. Unajua haya maandamano mara nyingi kwenye nchi zetu huwa yanapigwa marufuku kwa sababu watu wanakuwa wanahisi kwamba haya maandamano mwisho yatakwenda kufanya mapinduzi. Hizo huwa ni hofu. Lakini maandamano ambayo yameanzia labda kwa mfano Magomeni, sijui Ilala mpaka Mnazi Mmoja, sio? Alafu ghafla unaanza kuona watu wamefika Posta. Hapo kule ungeweza kuona kwamba watu wanaenda wapi? Sasa wanaishia nani? Wanaishia Mnazi Mmoja, na polisi tuliambiwa kwamba wanaishia Mnazi Mmoja.
Mnazi Mmoja.
Lakini hamuoni kwamba hata wamevuka mstari ambao wao waliutamka. Alafu tunaanza kuwazuia na kutumia nguvu kubwa kudhibiti. Kwa hiyo mimi nafikiri cha msingi ambacho tunapaswa kukizingatia kwenye haya masuala ya maandamano au sijui kwenda mahakamani, kwanza tu tunaangalia kwanza dhamira zetu. Tunapokuwa tuna wao wanaoandamana dhamira yao ni nini, na sisi ambao tunazuia maandamano au tunashauri maandamano yaahirishwe yasifanyike siku hiyo, dhamira yetu ni nini? Ni kwa ajili ya Watanzania au ni kwa ajili ya sisi kama makundi? Sasa tunapokuja kwamba kwa sababu tuna hawa wana hoja fulani ambayo sisi kunakuwa kuna maneno ya chini kwa chini ambayo yanakuwa sio mazuri sana. Kwa mfano mimi na shauri au nimekuwa nimesha binafsi kama mwandishi nimekuwa nikiandika. Kwa mfano Rais Samia alizungumzia kuhusu taarifa ambayo iliwahi kutolewa na Dr. Wilbrod Slaa, ambayo sio tu kwamba alitoa kama kwa mdomo tu kwenye interview, lakini pia amesha kuitolea mpaka kwenye kitabu chake. Ameandika, anakituhumu chama chake cha zamani kwamba kimekuwa kinahusika na haya matukio ya utekaji, sio? Mimi nikawa nafikiri kwamba kama taarifa hizo zipo, kwa nini kumbe tuna sehemu ya kuanzia uchunguzi wetu, kwa sababu hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria. Kwa kama tuna watu wamekaa wanataka kufikisha ujumbe ambao ule ujumbe una maana kubwa kwa nchi yetu, kwa nini wasiachiwe wafikishe ujumbe? Nimeona kama kuna mtu anasema kwani lazima kufikisha ujumbe kwa maandamano? Sio. Ni uamuzi wa mtu.
Yupo mtu anaweza akaamua kwamba yeye ujumbe wake ataenda tu kuweka kwenye bango mtandaoni, watakaosoma waone, wasiposoma basi, sio? Kuna mwingine anaona kwamba atatoka na bango barabarani aseme, mwingine atapiga mayowe, lakini wengine wamesema tunaandamana ili ujumbe wetu ufike.
Sasa Sasa lakini pia tukumbuke kuna haki na wajibu. Wakati una haki pia una wajibu wa kufuata utaratibu wa kupata ile haki yako. Kama huo utaratibu ambao unaelezwa wa kisheria wa kufanya hayo maandamano. Lakini pia tuna una maoni hapa Hilda bado ya watazamaji wetu.
Haya, huyu ameandika inahitajika kufahamika kwamba swala la uchunguzi ni taaluma, haiwezekani kupanga nini kianze au kifanyike katika uchunguzi, akieleza hivyo, na haiwezekani kuendesha taifa kwa taharuki. Ikiwa inaonekana changamoto itafutwe basi suluhu yake au utolewe ushauri ili suluhu ipatikane na ustawi wa jamii upatikane. Mwingine anasema naomba kuuliza, je, kufanya maandamano ya amani ni kosa? Haya ni miongoni mwa yale ambayo umetuandikia kupitia namba yetu 0763809770.
Labda Msonga tu hilo swali hilo ambalo mtazamaji wetu ameuliza. Unajua kuna watu wengine kuna ile fikra kwamba maandamano ni jambo la kihalifu. Yani kuna hiyo fikra Lakini wakati huo huo tunafahamu kwamba katiba na sheria zetu zinaruhusu, ni haki ya kikatiba ya Mtanzania kufanya hivyo. Sasa namna ya kuifurahia hii katiba, namna ya kuipata hii haki, namna yani hii, how do we enjoy, ni jinsi gani tuna enjoy hii haki, imekuwa ni jambo ambalo kwa kweli limekuwa na vuta nikuvute.
Haki ya
Labda kama mchambuzi, unadhani namna gani bora katika nchi yetu tunaweza tukaiweka ambayo wananchi wanaweza wakawa na furahia hii haki yao ya kikatiba ya kuandamana pale ambapo kuna jambo ambalo wanaona pengine linawaumiza mioyo yao, kwa sababu tunafahamu pia kuna gharama ya watu kutunza vitu kwenye mioyo yao.
Ni kweli. Nianze tu kwa kusema kwamba swala la maandamano ni haki ya kikatiba, lakini pia lina ruhusa ya kisheria. Lakini kwenye upande wa sheria kidogo limewekewa pia utaratibu. Sasa nadhani hapo ndio huwa panaweza pakawa pana changamoto kwamba ile haki yenyewe inawezekana namna ambavyo ya kuitumia kama ulivyosema, tuna enjoy vipi haki ya kuweza kuandamana. Maanake ukisema tu kwa sababu katiba imesema kuandamana ni haki ya kikatiba, basi kila siku mtu akijisikia kwa sababu ni haki yake anaweza akaamka tu na akaanzisha tu maandamano, kwa sababu wakati mwingine matukio kama haya yanapofanyika ya kimaandamano, maanake wakati mwingine huwa inalazimika baadhi ya watu wengine na wenyewe haki zao zizuiliwe ili kupisha hiyo haki nyingine iweze kutekelezwa. Na ni katiba hiyo hiyo pia inayosema kwamba haki ya mtu, haki na uhuru wa mtu itakuwa ni haki na uhuru wake ikiwa tu haitaingilia au kuathiri haki na uhuru wa mtu mwingine. Kwa hiyo sio mwanasheria mimi, lakini kwa namna ninavyowasikia wakijaribu kufafanua baadhi ya vitu, haki na uhuru wangu mimi utakuwa ni haki na uhuru wangu ikiwa hautaingilia au kuathiri haki na uhuru wako. Kwa hiyo inawezekana haki ninayo, lakini katika kuitekeleza haki yangu nikawa ninaathiri ama kuingilia haki na uhuru wako, tayari mimi ninakuwa nimepoteza ile haki yangu. Kisheria iko hivyo ama kiutaratibu iko hivyo. Kwa hiyo sasa ndio maana tukasema kwamba swala la maandamano katika hali ya kawaida kabisa ni swala ambalo ni haki ya kisheria, lakini katika kuitekeleza limewekewa taratibu. Sasa hizo taratibu ndizo ambazo zinaweza zikafanyiwa tafsiri ambayo ikapelekea kwamba swala zima la maandamano likazuiliwa ama swala zima la maandamano likaruhusiwa kwa mazingira ya kwamba tukio lile litaenda kuathiri pia haki za watu wengine. Kwa nini nasema hivi ama maana yake ni nini? Ni kwamba kwa mfano, ili watu waandamane kutoka kipande fulani cha barabara mpaka sehemu nyingine, maanake kuna watu wengine kwa muda huo wanaweza wakazuiwa haki yao ya kutumia hiyo barabara. Ama haki maandamano kama yatafanyika katika eneo fulani, inawezekana lile eneo haki fulani za watu wengine ambao hawahusiani na hiyo haki ya wengine zikawa zinaathiriwa. Kwa sasa mamlaka zinachoangaliaga kimsingi, kwa ufahamu wangu, huwa zinaangalia katika mizania kuona kwamba jambo hili linaweza likafanyika na kwa leo tukawapa haki hawa, lakini haki za hawa wengine tukazisitisha kwa muda. Lakini pia hiyo ina maana pia inawezekana ile haki uliyoiomba uitumie ikazuiliwa pia, kwa maana ya kwamba haki za wengine pia na zenyewe ziweze kupata nafasi. Kwa hiyo nadhani swala la maamuzi huwa linakuwa katika mazingira hayo, kuangalia taratibu zikoje, na ni hapo ambapo ndipo huwa tunarudi kwenye swala la mazungumzo na maridhiano, kwamba ili kuweza kuona kwamba ni kwa namna gani kila mtu anaweza akaitumia hiyo haki yake. Ukiangalia baadhi ya waliohojiwa hapo wamejaribu kugusia, kuna wengine wanafanya shughuli za uzalishaji za kibiashara. Na hata mimi binafsi jana nilikuwepo katika mitaa ya Kariakoo, wengine wakawa wanasema bana, pengine kama kungetokea rabsha, pengine hata maduka yangefungwa, watu wasingeweza kufanya biashara na nini. Kwa nini wasingekaa wakakubaliana namna bora ya kuyafanya haya? Maanake wanaturudisha kwenye meza ya mazungumzo. Kwa hiyo kumbe hitaji la maridhiano kabla ya kuzitumia zile haki zetu ni jambo la msingi sana kabla ya kufikia utekelezaji wa hayo mambo, ili kuweza kuhakikisha kwamba wakati unatumia haki yako basi usiweze kuathiri na haki ya mtu mwingine, ili wote kwa pamoja tuweze kupata, hata kama itakuwa sio kwa 100%.
Sasa. Sawa. Tunarudi pale tulipoanzia mjadala wetu ambapo tulijenga msingi kuhusu ripoti ya demokrasia ambayo imetolewa ikieleza mafanikio na changamoto ambazo pia tumeziainisha. Na mgeni rasmi katika mjadala wa uzinduzi wa ripoti hiyo alikuwa ni Jaji Joseph Sinde Warioba, na alisisitiza maridhiano na majadiliano, akisema pia kwamba uchaguzi wa mwaka huu na uchaguzi wa mwaka ujao umeshikilia amani ya Tanzania, huku akirejea uchaguzi ule 2019 na 2020 akisema ulikuwa ni kama uchaguzi wa chama kimoja. Lakini pia katika hatua kama hii pia ni dhahiri kwamba tunahitaji kupiga hatua mbele zaidi. Yani tunahitaji kutoka hapa tulipo, kama ambavyo walikuwa anasema Lukman kwamba haya mambo, hizi changamoto ambazo tumekuwa tukiziona ziondoke once and for all, kwamba tuondokane na haya mambo ambayo yamekuwa yakiendelea. Sasa kwa dakika moja moja kwa kuhitimisha, pengine ningetamani kusikia mtazamo wenu. Ni kitu gani ambacho kinaweza kufanyika sasa ili kuunganisha taifa na kutuweka katika hali nzuri zaidi ya kisiasa? Tutaanza na Lukman, tutamalizia na Msonga.
Kama alisema Jaji Warioba ni maridhiano, na mimi nitamzungumzia Rais Kikwete. Alikuwa anafanya sana mijadala hii na kiukweli ukiangalia mijadala mingi sio kwamba kila walichozungumza au walichokubaliana kilitekelezwa, lakini angalau kulikuwa kuna kushusha joto ile hali ya kisiasa ambayo ilikuwepo. Kwa hiyo mimi nadhani Rais Samia, kwa sababu ni yeye mwenyewe ambaye aliitambulisha falsafa ya hizi R4 na namba moja ni maridhiano. Kwa hiyo kama ni maridhiano lazima kuyaendea wakati wote mambo yanapokuwa hayaendi inavyotakiwa. Kwa mfano, haya mambo ambayo yapo sasa hivi, kwa nini mpaka watu wanaharakati wameenda mahakamani? Wanacholalamikia ni nini? Kwamba kulisha kuwa na jitihada za kufanya minimum reform, kaja mpaka sheria ya uchaguzi, uchaguzi wa rais, wa bunge, mpaka serikali za mitaa, ikaja kama yote alishafikia na hao wanalalamikia nini? Kwamba hawataki TAMISEMI wasimamie uchaguzi. Kwa nini twende mpaka mahakamani wakati vyama hivi vinaweza vikakaa chini na yeye kama mkuu wa nchi aweze kuyaendesha haya? Na kikubwa zaidi ambacho mimi naweza nikakisema kwa muda mfupi ni kwamba Rais Samia, kwa kumshauri, ni kwamba haya mambo haya ya matukio ya utekaji, mauaji, sijui nani, kwa jumla mpaka ya watoto ambayo ameyazungumza Msonga, na kwa sababu huko tumeshashuhudia mpaka kule Lamadi watu wanaenda kulalamikia tu watoto kupotea, afu inatokea vurugu wakati wanatakiwa kushirikiana. Yote haya yangeweza kuundiwa tume makini kabisa, tume yenye majibu, sio tume ambayo ikija yenyewe inakuja na yenyewe kumrudishia mpira rais. Tume ambayo ije msaidie rais au isaidie nchi kutoka hapa tulipo. Muhimu zaidi, Rais Samia yanapotokea mambo kama haya asimame kama mkuu wa nchi, polisi wake au wapinzani wanaolalamika sijui Chadema, chama chochote, wote ni wake.
Naam.
Kwa hiyo lazima asikilize sauti za kila upande. Ukiwa unasikiliza tu sauti kutoka kwenye vyombo kwa sababu ni vya serikali na wewe ndo mkuu wa serikali vinakuletea, usisahau kama wewe ndo mkuu wa nchi. Asante.
Naam. Naam, Msonga, tumalizie.
Kwa upande wangu ningeweza kusema tu kwamba ninavyoona masuala haya kwa ujumla wake ni kwamba yanahitaji sana busara, na busara ituelekeze zaidi katika eneo la maridhiano. Maridhiano maanake lazima watu wapate nafasi ya kukaa na kuzungumza, kwa sababu namna yoyote ile ambayo kama taifa tunaweza tukatumia na tukaamini kwamba njia hii inaweza ikatufikisha kule tunakofika. Kwa mfano, tukiamua kutunishiana misuli Maanake mwisho wa kutunishiana misuli wataumia watu, watakamatwa watu, lakini tena mtarudi kwenye mazungumzo. Sasa wakati mwingine tunaposema busara haimaanishi uoga wala kuacha kutekeleza ule wajibu wa msingi. Tunaposema busara itumike kwa kupitia maridhiano, maana yake ni kwamba kila tunachokifanya kwa ajili ya kutafuta suluhisho la changamoto zilizo mbele yetu kama taifa, basi tukifanye katika mazingira ambayo tunaona kwamba haya yatatupa matokeo tunayoyahitaji. Badala ya matokeo tunayoyahitaji ni kuondosha tatizo lililopo na sio kuliongeza ama kulichochea. Kwa hiyo mimi kwa muono wangu naona kwamba maridhiano ni nafasi nzuri sana na majadiliano kwa kila kinachotokea. Kwa hivyo iwe ni upande wa serikali, iwe tayari na milango iwe wazi kuruhusu wale wenye fikra na mitazamo tofauti waweze kukaa nao na kuzungumza nao. Na pia watu wengine wanaharakati na wadau wengine ambao wanaongea mambo ya msingi sana, na wenyewe pia wawe na utayari na milango iwe iko wazi katika kufikia maridhiano na mamlaka ili kuona namna bora zaidi ambayo inaweza ikatusaidia kutatua tatizo badala ya kuliongeza. Kwa hiyo ninaamini kabisa kwamba kama tutaipa nafasi maridhiano yakafanya kazi yake, basi tunaweza tukajikuta kwamba tukaepuka. Nimesoma katika moja ya andiko la mwandishi mmoja nguli, alikuwa anajaribu kutoa usia wake akisema tusirudie katika zama za ngangari, ngunguri na nginja nginja. Likanigusa kidogo kwa maana ya kwamba enzi hizo watu walikuwa hawapeani nafasi ya kuzungumza wala kuridhiana katika masuala.
Mwanzoni mwa miaka 2000.
Kwa kila mtu alikuwa anajaribu kuonyesha kwamba ninaweza nikafanya hiki kwa sababu ninaamini ni haki yangu na nitatumia nguvu zangu zote mpaka tone la mwisho ili kuweza kuipata hiyo haki yangu. Lakini matokeo yake yalikuwa ni nini? Kwa hiyo yanafahamika kwa waliokuwepo katika zama hizo, na sisi wengine pia tuliyashuhudia na tuliyaona. Kwa hiyo nadhani kwamba si vema tukapita katika njia hiyo, lakini hii njia ya maridhiano inaweza ikawa ni bora zaidi, tukatafuta suluhisho la changamoto zetu bila kutengeneza changamoto zingine.
Nakushukuru sana Saidi Msonga, asante sana. Hii pia nakushukuru pia Luqman Maloto, asante sana kwa uchambuzi wenu. Niwashukuru pia watazamaji, ujumbe wenu pia umekuwa mwingi, kwa sababu ya muda pia tumeshindwa kusoma wote, lakini tunashukuru pia kwa Gifred Arnold ambaye pia ametuletea sauti za baadhi ya watu pale Magomeni, ambako kidogo kulikuwa na kama taharuki hivi, lakini sasa hivi tunaambiwa kwamba mambo yako vizuri na watu wanaendelea na shughuli zao kama kawaida. Tunakamilisha hivyo na tuko hapa na Saidi Msonga, mchambuzi wa masuala ya siasa, na hali kadhalika Luqman Maloto, mwandishi na mchambuzi wa masuala ya siasa. Tunakamilisha hivyo, tutarejea kuendelea na mengine baada ya mapumziko.